Mzee Ngosha.
Hey, ndo mimi hapa mzee nisiyekuwa na unyaufu. Ndo mimi hapa ulioniletea unyaufu. Ndo mimi ulioniletea ufedhuri. Ndo mimi yule ambaye ulinifanyia maovu na ujinga wako wote, na bado unaendelea kunifanyia. Haya, unasemaje? Ndo mimi hapa.
Unataka nini?
Aise, wewe sio kuniuliza mimi nataka nini. Wewe unajua kabisa nini nimekifuata hapa. Mama, mimi sina maneno mengi, na kama unavyonijua mimi sina unyaufu. Nilichokifuata hapa mama ni mchanga wangu wa kaburi, ndiyo hicho nilichokifuata hapa. Sasa sitaki mimi kona kona, miendaling miendaling, sitaki. Nilichofuata hapa ni mchanga wangu wa kaburi. Nimetuma wajumbe, umejifanya kama uelewi, umekaa nu. Nimetuma watu, nimefanya vitendo vya kila aina, wewe umekaa nu. Sasa basi nikaamua kumtuma mjukuu wangu Mayunga aje kwako adai mchanga wangu wa kaburi, lakini ukajifanya wewe ni mnyaufu. Sasa nimekuja mwenyewe mama, sihitaji ukorofi na sihitaji ugomvi, nahitaji mchanga wangu wa kaburi, vinginevyo tutachimba lami kwa kucha.
Sina mchanga. Uliniona huko kaburini kuja kuchukua mchanga? Sina mchanga wako.
We mama, unanijibu kwa sababu una mdomo, unanijibu kwa sababu unaniweza, unanijibu kwa sababu kweli hauna mchanga wangu wa kaburi. Nisikilize we mama, sitaki mchezo, sitaki kuchezeana chezeana, sitaki unyaufu. Mchanga wangu wa kaburi unao, alafu isitoshe nina siri zako kede kede. Sasa tusileteane michezo ya cheichei hapa.
Sina mchanga wako. Wewe vipi?
Ukisikia mdomo uliponza kichwa na mwili ndio huu. Haya mama, asante sana. Vita umeianza sasa, nataka nione hilo pilau la nazi litakuwaje. Inshallah tutakutana tu mimi na wewe, si unanijua mimi ndo mwenyewe sina unyaufu. Mmemuona?
Ndugu yangu, unamiliki tanki la lita 500. Maana sio kwa kujisaidia huko.
Hiyo ndo afya. Wanasema hiyo ndo afya. Tuliwakuta wasomi ndo wanasema hivyo. Sasa ndugu yangu Bwana Adeli,
Naam.
ni kama tu ambavyo tulivyokuwa tunazungumza, nikaingia kwenye mambo yangu pale. Mimi nitaomba unisamehe kwa sababu mambo yote haya ya ukorofi ukorofi, mara tuanze kupigana, mambo mengine tunaanza kushindwa hata kusalimiana, na paka hata kwenu na paka hata kwenu kule tulipoenda kuomba mchanga wa kaburi, yote hata yaishe tu, hakuna maana yoyote ya kuanza kugombana, kwa sababu tukianza kugombana tutaanza kunyimana raha bure. Ndio maana hata siku ile ikafika wakati tunaanza sasa kupigana tu, tunashindwa sasa kutengeneza tu umoja, pengine tukawa marafiki tu wakubwa kama nanili mpendwa marehemu ambayo yani aliyefariki alale mahali pema, rafiki yangu yule hakunaga, nimemmisi sana. Kwa hiyo ndugu yangu, tutengeneze tu umoja, tusigombane, eh? Tuwe kitu kimoja, mambo yetu yatakuwa safi. Hata babu yangu alivyoniagiza huko kwenye mchanga wa kaburi kwa mama yako, yote hayo tuyasahau tu, hakuna shida.
Sasa Mayunga, hivi kama kila siku ungekuwa unazungumza kwa busara namna hiyo, unafikiri ingekuwaje? Tungepata matokeo mazuri. Sasa wewe kila muda unataka tulumbane lumbane, mara tufanye hivi, tuanze kuchunguzana chunguzana. Yale sio maisha ndugu yangu.
Ulichokiongea nimekielewa. Tena nimekielewa vizuri tu. Kwa upande wangu mimi sina shida yoyote ile na wewe. Hakuna shida kabisa. Ondoa shaka. Lakini kitu kimoja tu. Hebu jitahidi sana ndugu yangu, unaposikia jambo lolote au kama umeshuhudia jambo lolote lile, jitahidi sana usiwe na mdomo mdomo. Yaani kitu kidogo umekiona umeanza kukizungumzia. Umekiona hiki umeanza kujadili jadili mara vijiweni mara wapi. Yale sio maisha. Hatuishi hivyo binadamu.
Sawa sawa.
Somo moja tu, hata unapofanya mambo yako binafsi, angalia usio unamwambia mwambia kila mtu.
Sawa.
Wengine hawakutakii mema, ila kwa hili ndugu yangu hamna shida. Hata hilo swala la mchanga umelizungumzia hapo, mimi sijui kitu chochote, lakini nitajitahidi, nitaenda kumuuliza mama nyumbani.
Sawa sawa. Vizuri sana.
Mimi nimekusamehe.
Basi hayo ndo mautaratibu, yaani ndo mautaratibu yanataka hivyo. Basi mimi nashukuru kama tumeweza kusameheana kwa kamoyo keupe.
Kwa hiyo unaelekea huku au?
Mimi ndo natokea huku naelekea huku, kwa hiyo tutabadilishana tu yani.
Mdogo wangu.
Yaani mi kuna jambo linanitatiza kuhusu shangazi.
Mama yangu mimi.
Ujue shangazi kuna mzigo alinikabidhi. Na huo mzigo aliniambia utanisaidia kwenye mambo yangu, sasa kwenye kulipiza kisasi. Ila yaani naona ule mzigo kama si uelewi uelewi hivi. Na kingine, juzi nimelala nimekuja kustuka hivi. Naona kuna watu. Na watu yani sijui walivyotokea tokea, wametokea tokea wapi, wametokea tokeaje. Na cha ajabu zaidi, kwa mbali nimeiona sura yako.
Sura yangu mimi?
Nimeiona sura yako. Alafu unanisisitiza niamke tuende kazini. Ni kazi gani hiyo? Au shangazi itakuwa ameniingiza kwenye chama cha uchawi?
Wow. Safi. Unajua mdogo wangu, kwanza unatakiwa utambue kwamba wewe sasa hivi umekuwa. Sawa eh? Labda nikwambie kitu kimoja tu. Hiyo haikuwa ndoto. Sawa eh? Ulichokiona kipo kwenye uhalisia wake. Umekuwa. Ni kweli kuanzia sasa wewe ni mchawi kweli.
Hapana kaka, mimi mchawi?
Hivyo hivyo ulivyonisikia. Na naomba uamini. Unajua katika haya mambo hata usishtuke, sawa eh? Wewe umekuwa. Kwanza unajua kwamba mdogo wangu ulikoingia ni sehemu sahihi sana. Unanielewa vizuri? Ni sehemu sahihi kwa sababu hutakiwi kuogopa. Sawa? Nikwambie kitu kimoja. Unajua kwanza wewe mdogo wangu ni mzuri, sawa? Na naamini kuna watu wanakusumbua sumbua. Faida ziko nyingi sana za uchawi. Sawa? Kwani hakuna watu wenye jirasi jirasi huko mtaani?
Wapo.
Wapo eh? Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Unajua haya maisha faida ziko nyingi sana za kuwa mchawi. Unaona? Unaweza ukaruka usiku ukaenda sehemu yote ambayo unaitaka wewe. Kwa mfano mimi nilikuwa naishi Sumbawanga kule na Manyele, Nkasi yote nimeivuruga, sawa eh? Kote nimepita. Kwa tuna uwezo kutoka usiku tukafika. Una uwezo kwenda sehemu kwa wakati. Unanielewa vizuri mdogo wangu? Hata usiogope. Huko ulikoingia ni sehemu sahihi kabisa. Hata wale vijana vijana wanakusumbua sumbua wewe wataki wale. Si wapo? Unanielewa vizuri mdogo wangu? Kwa hiyo haya maisha na huu ulimwengu ulioingia sasa hivi uko sahihi kabisa, usiogope mdogo wangu. Kuwa huru. Unanielewa? Mimi toka muda mrefu niko kwenye hiki chama. Sijateteleka kitu chochote kile. Na kingine mdogo wangu,